Zangu nataka niwaambie kitu kimoja kwamba baraza limefanya uchaguzi wa watu sahihi, wakati sahihi na muda sahihi. Kama ambavyo mnafahamu, tuko kwenye ulimwengu wa kidijitali. Ulimwengu wa kidijitali ni ulimwengu hatari sana, ulimwengu ambao mataifa ya nje wameweka strategy kuhakikisha kwamba culture zao, tamaduni zao zina take place over the world, kwamba tunachokiona leo tunagombania mapiano, tunagombania nini, haitokei kwa bahati mbaya, ni strategy za watu. Walisema tunataka mziki wetu uzungumzwe duniani kote, tunataka tunachokifanya leo kizungumzwe duniani kote, hasa Afrika. Sasa usipokuwa na watu makini ambao wanaona hizo vita, tunaweza tukatoka kwenye mfumo. Ndugu zangu, Tanzania ni nchi yenye makabila 120. Ina lugha ndogo ndogo karibu 64. Lakini wote tunaunganishwa na lugha ya Kiswahili. Katibu ameongea vizuri sana mheshimiwa hapa daktari kwamba wale Tanzania haiko Dar es Salaam peke yake. BASATA haihudumii wasanii walioko Dar es Salaam peke yake, kwa sababu wana access ya kufika baraza, wana smartphones, wanaweza wakawasiliana. Kwa hiyo baraza lilikuwa sasa limefika wakati linafanya kazi na watu ambao wako kwenye uso wake tu, lakini BASATA inahudumia mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba sasa umefika wakati wa vikundi wa wasanii walioko pembezoni kufaidi keki hii ya taifa kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Ni wakati wao sasa kuonekana, ni wakati wao wa kuja kuonyesha kazi zao, ni wakati wao sasa wa kutumia haya majukwaa makubwa ambayo sisi tuliobahatika tumeyapata, tunayatumia ni zamu za watu wote. Lakini nataka niwaambie kama alivyosema katibu mtendaji kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kazi yake sio kufungia, na ndio maana posti yangu ya jana nilijoke nikasema huu mwendo wa kuelekea BASATA, sijatoa wimbo sijui wananiitia nini, kwa sababu ndio dhana kwamba ukiitwa BASATA basi unaitwa kwenye negative way. Sio kweli. Baraza kazi yake ni kusimamia na kuratibu shughuli zote za sanaa za maonyesho. Kwa hiyo waandishi wa habari, nataka tusaidiane kujenga hii nchi. Utamaduni zetu zinamong'onyoka, maadili yamepotea, watu wamekosa nidhamu, watu wamekosa adabu, vitu havitizamiki kwenye TV sasa hivi. Huwezi tena leo hii kuangalia TV na familia yako, ni hatari, lolote linaweza likatokea. Kwenye social media hali ni mbaya, hajulikani nani mkubwa, hajulikani nani mdogo. Sio utamaduni wetu wa Tanzania, sio utamaduni wa Kiafrika. Tunaruhusiwa kusema, lakini sio kila neno linasemwa popote. Kwa hiyo mimi kama balozi na balozi mwenzangu hapa Madam Rita, tutajitahidi kuwakumbusha watu kwamba hii ni nchi ina miiko, ina maadili yake, ina kanuni na taratibu. Tukipewa uhuru wa kusema tusiseme tukapitiliza. Yapo tunaweza tukasema, tusiishi kwa followers na viewers. Imefikia hatua sasa hivi mtu yuko tayari aseme chochote ili mradi apate viewers na followers, lakini hajui athari na hatari anayotengeneza kwenye usalama wa nchi yake. Leo hii tumekaa hapa tukiwa tuna amani, tunafurahi, tuna kila kitu, ni wamoja, hatulizani kabila, hatulizani dini, hatulizani rangi, kwa sababu nchi yetu ina utulivu, nchi yetu ina amani. Tusitumie kalamu zetu, tusitumie nafasi zetu, tusitumie vipaji tulivyo navyo kwenda kubadilisha upepo wa nchi. Tuipende Tanzania, tuipende nchi yetu, kila kitu kinafanywa kwa kipimo na kwa wastani. Mimi nashukuru sana katika utekelezaji wa majukumu yangu, na hakikisha jukumu ambalo nakwenda kupewa na BASATA, kuitangaza BASATA na shughuli za BASATA na kuhakikisha tunawavuta walioko mbali waweze kuja karibu, nitaifanya kwa weledi na uadilifu mkubwa. Mimi ni binadamu, sijakamilika, na mapungufu na makosa ya hapa na pale, lakini nawaahidi nitakwenda kufanya kazi nzuri Kubwa iliyojaa uzalendo, iliyojaa utu, iliyojaa nidhamu, iliyojaa heshima, haki na wajibu ambao nimepewa na Baraza la Sanaa la Taifa. Asanteni sana.